Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana watu wa Mungu. Haleluya. Jana tulijifunza juu habari ya mwandalio wa moyo, na leo pia tutauangalia moyo ambao umeandaliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ulioandaliwa vizuri ni ule ambao unafanya mapenzi ya Mungu. Ni ule ambao unafanya yale ambayo Roho Mtakatifu anayataka yatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 36 mstari ule wa 26 hadi 27. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza juu ya habari ya moyo, juu ya habari ya moyo. Huu ni moyo ambao umeandaliwa vizuri. Mwanadamu mwenyewe amekubali kuweka tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Moyo wa mwanadamu huyu ni mtu ambaye tayari yuko tayari kwamba mimi niko tayari kufanya kazi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya yale ambayo Mungu anayataka. Ndiposa neno la Mungu linasema kwenye kitabu hiki cha Nabii Ezekieli ya kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya. Anayepewa moyo mpya ni yule ambaye ameona kwamba yale ambayo hayapendezi Mungu, hayampendezi Mungu, hayafai kukaa ndani ya moyo wake, na ameona kwamba ni chukizo, na amekubali kuyaacha, amekubali kumgeukia Mungu. Mungu anasema atampa moyo mpya, atakupa moyo mpya na utaishi katika maisha yanayopendeza Mungu na utazishika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mzuri kweli. Huyu Yesu nampenda. Yeye anayetuwazia mema, yeye anayetaka tuyaishi maisha ya kumpendeza yeye. Ndio maana anatuambia juu habari ya moyo. Moyo ambao umeandaliwa vizuri, unafanya mapenzi ya Mungu, unatenda yanayompendeza Mungu, na watu wanashuhudia habari za Yesu Kristo, na watu wanasema hakika baba fulani, baba huyu kweli ameokoka, anaye Yesu ndani ya moyo wake. Sema amen. Sema amen kama nielewa. Yesu Kristo anakupenda, anakuwazia mema kila saa, kila majira, kila muda, kila sekunde. Moyo huu ulioandaliwa, Mungu anakuja, anaweka makao ndani mwake, anaondoa moyo wa jiwe, moyo ambao hautaki kutii amri za Mungu, sheria za Mungu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linazungumzia juu ya habari ya sheria ya wana Israeli, taifa la Israeli. Mungu akawaambia ya kwamba waishi katika sheria za Mungu, katika amri kuu za Mungu. Haleluya. Tunapozungumzia sheria ni yale maagizo ambayo Mungu anawapa watu wake. Taifa la Israeli ni miongoni mwa taifa ambalo limeandaa moyo. Ni taifa ambalo lilikuwa linamwangalia Mungu, lilikuwa linatazamia Mungu. Lolote lifanyalo walikuwa wanaifanya kwa mapenzi ya Mungu.
Haleluya! Ndipo Mungu akatoa sheria, maana aliona mioyo yao kwamba mioyo yao inamwangalia yeye na inamtazama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Huu ni moyo ambao umeandaliwa, vizuri, unaoshika sheria za Mungu. Sheria za Mungu zipo nyingi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema usiwe na Mungu mwingine, usiwe na miungu mingine ila mimi. Neno la Mungu linasema kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema kwamba usiibe. Hizi ni sheria za Mungu. Neno la Mungu pia linasema usizini. Neno la Mungu pia linasema usimshuhudie jirani yako uongo. Haleluya. Na anasema usitamani nyumba ya jirani yako. Bwana Yesu sana. Huu Yesu nampenda. Huu ni moyo ambao umeandaliwa, ambao unapewa maneno haya. Kama hauko vizuri, kama hujauandaa moyo wako vizuri, hauwezi kupata sheria za Mungu, wala moyo wako hauwezi kuondolewa, hauwezi kuondolewa, hauwezi kufinyangwa, hauwezi kuondolewa. Lakini ukikubali kuandaa, wakubali kumwelekeza Mungu, ukamwambia Mungu autazame, ndipo Mungu anaufinyanga, anakufanya kuwa mpya, anakufanya kuwa jipya, anakufanya kuwa sahihi mbele za Mungu, mbele zake na mbele za wanadamu. Kwa unahitaji kuwa makini, unahitaji kumwelekea Mungu, moyo wako umwelekee Mungu. Mungu atengeneze, Mungu aufinyange, Mungu afanye vitu vipya ndani ya moyo wako. Hebu tazama picha kidogo hapa, moyo wa mwanadamu ulioandaliwa vizuri, jinsi ambavyo hata kama ukifa, jinsi ambavyo Mungu anachukua moyo wa mwanadamu ambao ni mtakatifu, anauelekeza mahali pake katika mbingu mpya na nchi mpya. Huu ni moyo ambao Mungu, huu ni moyo wa mwanadamu ambao umeandaliwa vizuri. Mwanadamu ameona kabisa kwamba ninahitaji kujiweka sawa na Mungu, kujiweka vizuri na Mungu. Moyo huu unampendeza Mungu, na Mungu akiuangalia anafurahishwa nao. Haleluya. Bwana Yesu sana. Tunaona hata kipindi cha Yesu, wakati Yesu yuko hapa duniani, aliuandaa moyo wake, moyo wake akauelekeza mbele za Mungu. Baada ya kubatizwa Yesu alipozaliwa mara ya pili, haleluya, ndipo mbingu ikafunguka, Roho wa Bwana akashuka, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Haleluya. Sikiliza, huu ni moyo ambao umeandaliwa, moyo ambao umeshika sheria za Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, unatembea katika njia impasayo, njia ambayo inampendeza Mungu. Haleluya. Moyo ulioandaliwa kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Maana baada ya maisha haya kuna maisha mengine baadaye. Tunatazamia kuingia mbingu mpya na nchi mpya. Huyu baba alikufa katika maisha matakatifu. Alifia. Biblia inasema kwamba mtu ambaye ni mtakatifu hafi, bali amelala. Yeye akalala usingizi, malaika wa Bwana akaja akamchukua. Ndio maana tunaona hapa, tunaona baba amelala hapo, pia kifuani mwake kuna Biblia. Pia tunaona makao mazuri, makao matakatifu. Tena tunaona malaika anamuonyesha mahali pa kwenda. Moyo ulioandaliwa vizuri. Baada ya kuona picha hii, najua kama umenisikia na kunielewa. Hebu kubali kufinyangwa na Mungu, kubali kutengenezwa na Mungu, kubali kuwa na maisha matakatifu. Ukiwa nayo utapaswa, ukiwa nayo maisha matakatifu ndipo utaweza kumjua Mungu. Lakini kama haujakubali kufinyangwa na Mungu ukafanya upya kama neno la Mungu lilivyosema katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 36 mstari wa 26 hadi 27, anasema, halafu naenda kumalizia, Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Haleluya! Yesu, hizi ni ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Ukikubali kumtumikia, ukikubali kutembea katika sheria zake, kuyafanya mapenzi yake, yeye ataingiza roho wake na atatia moyo wa nyama ndani yako. Baada ya kusema haya, Mungu akubariki sana. Amen. Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele namna hii. Haleluya. Mataifa yote mjue, kaskazini ijue, kusini ijue, magharibi ijue, mashariki ijue pia. Mungu anawapenda wanadamu wake. Mungu anawapenda wale wampendao, na wao watafuta kwa bidii watamuona. Mungu aliye mbinguni awabariki sana. Amen. Basi baada ya neno hili, funika macho ili kuomba, kumshukuru Mungu kwa neno ambalo Mungu ametufundisha siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa neno zuri juu ya kutambua moyo ulioandaliwa, moyo ulioandaliwa vizuri. E Bwana, tumeona moyo wa mwanadamu ulioandaliwa vizuri, unaokutegemea wewe, unaokuelekea wewe. E Mungu, mahali ambapo unakaa ni mahali pazuri sana, mahali ambapo hapana shida, mahali ambapo hapana tabu, mahali ambapo hapana njaa, mahali ambapo hakuna magonjwa, mahali ambapo hakuna dhambi. Bwana, tazama, wasaidie watu hawa waliosikia neno hili Bwana. Endelea kuwatetea, endelea kuwapigania, endelea kuwaongoza, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwafundisha wajue namna ya kuishi katika ulimwengu tuonao, ulimwengu wa shida, ulimwengu wa matamanio ya maovu. E Bwana, wajue kwamba moyo wa mwanadamu unapaswa kutenda matendo mema, unapaswa kuandaliwa na mwanadamu mwenyewe. Mungu tashai, wasaidie Jehova, waimarishe Bwana, endelea kusema nao wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa kitandani, wanapokuwa wamekaa, wanapokuwa majumbani kwao, wanapokuwa na furaha, wanapokuwa wanafanya mambo kadhaa wa kadhaa. Roho Mtakatifu nakusihi, endelea kusema nao, usinyamaze. Baba, wakugeukie wewe, wakutambue wewe, wakujue wewe uliyeziumba mbingu na nchi, uliyekubali kupoteza mengi, wakubali kutoa uhai wako kwa ajili yetu, kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili yetu wanadamu. E Bwana, endelea kusaidia, kuwasaidia, endelea kutusaidia Bwana, endelea kutuwezesha Bwana. Asante Mfalme kwa kumesikia, umetenda, umefanya na umejibu, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye hai na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Amen.